Bwana asifiwe, mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, ninakusalimu katika jina la Yesu. Hongera kwa kupewa neema kuona siku ya leo tena tukiwa wenye afya na nguvu. Hata ambao katika hali ya udhaifu, naamini bado Mungu yupo kwa ajili ya kutuponya, kutusaidia na kutuondoa katika changamoto tulizo nazo. Mpendwa mtazamaji wa Sibuka Television, nipende kukaribisha tena siku ya leo, siku ya pekee na baraka ambayo Mungu ametukirimia kuiona, tukaende kujifunza tena maneno ya Mungu ambao naamini kwa jinsi moja au nyingine ataenda kuleta uzima na baraka katika maisha yetu. Ninakupenda nikukaribisha katika kipindi hiki ambacho ni kipindi kizuri kabisa cha kujifunza maneno ya Mungu, kipindi cha misingi yetu ya imani. Mpendwa mtazamaji unanitazama wakati una majira haya, popote pale ulipo ndani ya nchi ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, ninaamini ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi tena kwa ajili ya kutusaidia tunapoenda kujifunza, na naamini ya kwamba lipo kusudi lake kwa ajili ya maisha yetu. Basi nikukaribishe tunapoenda kuanza tukapate kumwomba Mungu ili kwamba tuweze kuendelea kujifunza maneno ya Mungu. Basi tuombe. Mungu wetu mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na sana wakati huu ambao umetukirimia kuwa nao. Asante kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama popote pale alipo. Naiomba neema yako ikawe juu yake na baraka zako zikawe juu yake. Mfalme, utukufu wako ukapate kumfunika na kumhifadhi, uweza wako ukapate kuwa juu yake kwa jina la Yesu. Yale tunaenda kujifunza siku ya leo akapate kutujenga tena kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, bado mimi ni mchungaji Elisonguo Kiwelu na ni mwalimu wako wa misingi ya imani, na nikukaribisha sasa tukapate kujifunza. Kabla hatujaendelea mbele, tulikuwa kwenye kipindi cha muhimu sana ambacho nilianza kuzungumza kuhusu habari ya malaika, na nilikwambia tutaendelea kujifunza kwa kina kidogo kuhusu habari ya malaika, maana ni topiki ama ni funzo la muhimu sana ambalo liko kwenye Biblia yetu ambalo tunapaswa kulielewa kwa kina ili kwamba tuweze kuishi na kuweza kufahamu lile ambalo ni mapenzi makamilifu ya Mungu kwetu. Yako mambo, mpendwa mtazamaji, ambayo tumekuwa tukipambana nayo kila siku au tunakutana nayo kila siku. Yako mafundisho ambayo tumekutana nayo kila siku, tunapambana kila siku, lakini kwa wakati mwingine hayapo sahihi au hatuyafahamu kwa kina ipasavyo. Matokeo yake ni nini? Tunapoomba kama alivyosema Yakobo, tunaomba vibaya kwa sababu ya kutokuelewa. Yaani ile ignorance yetu inatufanya tuombe maombi sivyo sahihi. Na katika jambo moja hapo ambalo natakiwa tulifahamu kama wanatheolojia, tunajifunza habari ya elimu ya Mungu, lakini tunajifunza habari ya elimu ya Kristo. Tunapotoka hapo tunajifunza kuhusu habari ya mwanadamu ni nani, lakini pia tuna somo jingine ambalo la muhimu sana ambalo ni elimu ya malaika. Kitaalam tuna theology, kuna Christology, kuna anthropology na pia hii ni angelology ambayo ni elimu tunayojifunza kuhusiana na malaika. Na vitu hivi vyote ni vya muhimu kuvifahamu, utendaji wake, uwezo wake na kila kitu kinachohusiana na hivi. Umjue Mungu vilivyo, umjue Kristo alivyo, ujue mwanadamu alivyo, lakini pia ujue viumbe vya kiroho ambavyo tunasema ni malaika vilivyo, kwamba ujue malaika watakatifu wakoje na malaika wa giza wakoje, na chanzo cha malaika hawa watakatifu ni kipi, na chanzo cha malaika hawa ambao ni waovu au walioanguka ni kipi. Mpendwa mtazamaji, wiki iliyopita nilijaribu kufafanulia kwamba umuhimu wa topic hii ni nini. Nikakwambia neno le malaika limejitokeza kwenye Biblia mara nyingi sana, na kila mahali lilipojitokeza ni kwa sababu kulikuwa na kitu cha muhimu sana ambacho Mungu alitaka akiwasilishe kwa wanadamu au alitaka akiwasilishe kwetu, na ndio maana elimu hii ikafunuliwa. Na Biblia inasema yaliyofichwa ni ya Mungu, ila yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na watoto wetu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, na nikaona ni vizuri basi na wewe pia usiwe gizani tunapozungumza kuhusu swala la malaika, na usiwe katika eneo ambalo la kutokujua. Na ndio maana nikaamua kuchambulia somo hili na kuendelea kufundisha somo hili, kwa sababu naamini ya kwamba tutakapokuwa na uhusiano mzuri na viumbe hawa wa Mungu au uhusiano mzuri na roho hizi za kimungu, tuna mahali pia ambapo tunaweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Inawezekana usifahamu chochote mpendwa mtazamaji, sio dhambi wala sio kosa, lakini pia kutembea gizani ama kutokufahamu hakutufanyi sisi kuwa Kutufanyi sisi kufikia ile tunasema ule utimilifu wa kiungu. Kwa hiyo kitakachokufanya tufanya au kitakachokufanya uweze kufahamu au kufikia utimilifu ule wa kiungu ni pale ambapo utakuwa na ufahamu wa ndani. Kumbuka Yesu alisema maneno haya kwenye kitabu cha Yohana mlango ule wa 8 mstari wa 32, akasema kwamba na nyinyi mtaifahamu kweli na ile kweli itawaweka huru. Kuna mahali ambapo tunahitaji kuzifahamu kweli za kimungu hatua kwa hatua, kwa kina zaidi. Kama Mkristo yeyote yule, ni mambo ya msingi ambayo anatakiwa afahamu. Maana wengi wanafikiri kwamba labda sihitaji kufahamu hili kwa sababu mimi sio mchungaji, au kwa sababu mimi sio askofu, au kwa sababu mimi sio mtu fulani. Lakini kama Mkristo yeyote yule unayeomba au unayemtafuta Mungu, ni mambo ya msingi sana kuyafahamu. Mpendwa mtazamaji, nataka nikupe, kabla tujaendelea mbele katika utangulizi wangu, nataka nikupe swala moja ambalo tunalitumia sana, au kwa jinsi moja ambayo tunaitumia malaika visivyo. Kwa mfano leo hii wapo Wakristo wengi sana unasikia wakiomba kwamba ninaamuru malaika. Mpendwa mtazamaji, hilo ni kosa, kwa sababu malaika kweli wamewekwa kwa ajili ya huduma yetu. Tunaona hapo mbele mambo makuu ambayo malaika wanafanya kwenye maisha yetu, lakini hawako chini ya mamlaka ya mwanadamu. Naomba nirudie tena hili. Malaika wapo kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu, lakini hawapo chini ya mamlaka ya mwanadamu. Kwa lugha nyepesi ni kwamba wanaagizwa na Mungu ili kumhudumia mtu, na sio mtu unayemwagiza ili afanye kile unachokitaka wewe. Ujue tu ya kwamba katika uwezo malaika wana uwezo kuliko mwanadamu, mbali mno, mbali kabisa. Na kwa sababu wale ni viumbe wa kiroho wenye nguvu kuliko mwanadamu, wenye ufahamu kuliko mwanadamu, wenye uwezo wa kila kitu kuliko mwanadamu. Kwa hiyo hawapo kwa ajili ya kuagizwa au kuelekezwa na mwanadamu, bali wapo kwa ajili ya kuagizwa, kuelekezwa na Mungu kwa ajili ya kumsaidia mwanadamu. Na tutaangalia kweli nyingi sana katika Biblia zinazohusiana na somo hili. Basi mpendwa mtazamaji, tutaenda kuangalia yale mambo ambayo basi malaika wanayafanya kwa wanadamu. Jambo la kwanza, malaika hutusaidia katika mambo magumu. Kuna wakati ambapo tunakutana na mambo magumu kwenye maisha, ambapo unafika mahali hauna jawabu katika mambo hayo, lakini yupo malaika wa Mungu ambaye yupo tayari, kama ukiomba msaada kutoka kwa Mungu anaweza akakusaidia akutoe katika eneo hilo la ugumu. Na nitakupa mfano mmoja, mpendwa mtazamaji, na mfano huu ni kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 16 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa, chemichemi iliyoko katika njia ya kuendea Shuri. Akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi nawe unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Mpendwa mtazamaji, nataka nikupe kisa hiki kwa kifupi. Ni kwamba Hajiri alikuwa ni Misri aliyekuwa kwa Sara kama mjakazi. Mjakazi ni kwa zamani zile ilikuwa ni mtu aliyepatikana kwa njia mojawapo. Aidha watu walienda vitani wakateka mateka, wanapogawanya yale mateka, na mateka alikuwa ni pamoja na wanawake na watoto wote walikamatwa wakachukuliwa kama mateka. Kwa hiyo hauko walipatikana watu wanaitwa wajakazi. Mabinti wote waliotekwa vitani walikuja kufanyika kuwa vijakazi kwa wale ambao waliwateka. Lakini pia kulikuwepo na kijakazi mwingine ni aliyenunuliwa, au unakuta ni mtumwa wa kike aliyenunuliwa kutoka kwenye soko la watumwa. Yamkini watu waliteka nyara wakaenda wakawauza kwenye soko la watumwa, huyo naye alikuwa aitwa kijakazi. Kwa hiyo huyu mjakazi wa Sara alipatikana kutoka Misri. Hatujui Ibrahimu alimpata kwa njia gani, labda wakati wa Sara alipokuwa ameenda kule Misri, na Ibrahimu wakati ule alipokuwa amechukuliwa na Farao, na baadaye labda akapewa kama zawadi, au Ibrahimu alimnunua au alimnunua kwa pesa. Sasa kilichotokea ni kwamba wakati Sara ameshazeeka, Ibrahimu amezeeka, na walipoona kwamba hamna uwezekano wa kupata mtoto, basi Sara alimwambia Ibrahimu aingie kwa mjakazi wake Ili atakapoingia kwa mjakazi wake apate kujipatia mtoto kupitia mjakazi huyo. Na kilichotokea ni kwamba baada ya Hajiri kupata mimba, kilichotokea alianza kuwa na kiburi. Na kile kiburi ni kwamba alianza kumdharau yule mama mwenye nyumba wake. Na kilichotokea ni kwamba Biblia inasema Sara akamwendea Ibrahimu akamwambia, angalia huyu mjakazi sasa ananidharau kwa sababu tayari amepata mimba. Ibrahimu alimjibu Sara akamwambia kwamba yupo mikononi mwako, waweza kumfanya kama jinsi ambavyo unavyotaka mwenyewe. Mpendwa mtazamaji, Biblia inasema Sara akamtesa Hajiri, na alipomtesa Hajiri akafika mahali akaona kifo kinakuja mbele yake, akakimbia. Na kumbuka binti huyo anapokimbia hana mahali pa kwenda kwa sababu ni kijakazi wa Sara, ametolewa katika nchi ya Misri, yuko katika nchi nyingine mbali kabisa ambayo ni nchi ya Palestina. Leo hii tunaweza kusema nchi ile Kanaani. Na sasa hana mahali pa kwenda, akaenda akakaa kwenye kijito cha maji. Alipokuwa amekaa kwenye kijito hiki, Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi hiyo. Alipomuona kwenye chemichemi hii, akamwenda akamuita, akamwambia Hajiri, wewe mjakazi wa Sara, unatoka wapi na unakwenda wapi? Akanena, nakimbia mimi kutoka mbele ya bibi yangu Sarai. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako. Huyu binti alikuwa kwenye stress, alikuwa kwenye mkandamizo, alikuwa kwenye changamoto, alikuwa kwenye jambo ambalo kwake ni jaribu ambalo haoni mlango wa kutokea. Lakini hapo ndipo Mungu alipomtuma malaika wake aje amsaidie. Maanake alikuwa pia amebeba mbegu ya Ibrahimu, au alikuwa amebeba mimba kutoka kwa Ibrahimu ambaye ana agano na Mungu. Mpendwa mtazamaji unanitazama hapa leo hii, kuna watu ambao pia wana changamoto na wameshaomba maombi yote, wameshakemea shetani, washapambana. Unajua leo hii kama kuna kitu ambacho kina shida kwenye maisha ya Kristo ni kujua namna ya kuomba. Kuna wakati ambapo mtu anahitaji msaada wa Mungu kwa dhati kabisa, nilifundisha kwenye vipindi vilivyopita, lakini unakuta badala ya kwenda kuomba msaada kwa Mungu anapambana na shetani, nakemea shetani, na haribu, nafanya nini, napambana, narudisha mashambulizi, ninarudisha malipizi. Hayo yote mpendwa mtazamaji, ni kutuma maombi sehemu isiyostahili. Kama maombi yako yalipaswa kutumwa kwenye shirika la umeme, ukatuma kwenye idara ya maji, mpendwa mtazamaji, ujua kwamba barua yako itafika na itapokelewa, lakini haitakawe na majibu. Na ndivyo ilivyo leo hii, tunaomba maombi yasiyo sahihi. Kuna mahali ilikuwa inapaswa tu tuombe kama Yesu aliposema, utuokoe na majaribu, utuokoe na yule mwovu. Nilikuwa ni maombi marahisi sana, lakini tukaomba vinginevyo. Leo hii pia ukiangalia kuna wakati ambapo mahali ambapo tunapaswa kuomba, Bwana naomba utume malaika wako aniokoe, maana yake kwa akili zangu, kwa uwezo wangu siwezi kutoka kwenye ile eneo. Mungu angeweza akatuma msaada na ukatoka katika hilo eneo. Sasa Mungu alituma msaada kwa Hajiri kwa sababu alikuwa amebeba mtoto wa Ibrahimu, na kwa sababu Mungu ameangalia taabu yake. Yule binti alikuwa tunasema ni innocent, hakuwa na, yani moyo wake ulikuwa ni meupe, kwa sababu hakuwahi kutamani kulala na Ibrahimu, wala hakuwa ni mpango wake, ila ulikuwa ni mpango wa Sara, na Sara baadaye ndiye anamtesa tena. Kwa hiyo alikuwa kwenye kipindi ambacho ni cha ugumu sana, tunasema ni agony, kwamba ni kipindi ambacho ukiangalia wakati Yesu alipokuwa anaomba mpaka anatoka matone ya jasho la damu, ni wakati kama huo. Ukiangalia kuna wakati ambapo watu wanafika mahali unashikwa na stress. Leo siku hizi kuna magonjwa mengi ambayo mojawapo ya magonjwa yanaitwa msongo wa mawazo. Na msongo wa mawazo, stress kwa Kiingereza, ni unatokana na mtu amewaza akafikia ukuta wa mwisho wa kuwaza, amefikiri akafikia ukuta wa mwisho wa kufikiri, amepiga mahesabu yake yote na yote akafika kwenye mahali ambapo hakuna jinsi tena ya kutoka. Hasa ikifika hapo sasa anakuwa na kitu hiki ambacho tunakiita msongo wa mawazo. Mpendwa mtazamaji unanitazama leo hii, Mungu aweza kutuma malaika akakuondoa katika msongo huo pia. Aweza kutuma malaika akakuondoa kwenye jaribu hilo. Leo kuna majaribu mengi, kuna changamoto nyingi. Kuna binti unalia kwa sababu umeolewa na mwanaume ambaye haukumjua, alichokuambia ni kingine na ulichokutana nacho kingine. Kuna wanaume ambao wanalia leo kwa sababu alienda kuingia kwenye nyumba asiyojua, akaoa mwanamke ambaye alichofikiria ni kitu kingine na alichokutana nacho ni kitu kingine. Kuna watu leo hii waliingia kwenye mashirika kufanya kazi, lakini walichokutana nacho ni kingine tofauti na kile walicho apply.
Kuna watu leo hii wameingia kwenye makampuni fulani wakachukua mikopo yao, walichokitarajia ni kingine, lakini wanachokutana nacho ni kingine. Kuna watu ambao leo hii wamejiingiza kwenye biashara ngumu ambazo walichotarajia ni kitu kingine na wanachokutana nacho ni kitu kingine. Niliwahi kuona kipindi cha nyuma hapo, mabinti wanachukuliwa mikoani wanapelekwa Dar es Salaam, wanaambiwa kuna kazi, unalipwa vizuri, utaishi vizuri. Kumbe wale watu wanaochukua hawaendi tu, sio Dar es Salaam na sehemu nyingine zozote zile, hawaendi kuwafanyisha kazi zile ambazo waliwaambia. Wanaambia tumepata kazi ya kuuza duka, wengine kazi ya kuuza supermarket, wengine wanaambiwa utapewa kazi ya kufanya hotelini, kazi ya kufanya mahali fulani, lakini wakifika wanaenda kuwatumbukiza kwenye biashara haramu ya ngono. Sasa hapa bila malaika wa Mungu kuja kukutoa hapo, kidogo panakuwa na changamoto, mpendwa mtazamaji. Na acha niseme ya kwamba yako maeneo mengine yanafanana hayo. Wako watu ambao wamejiingiza kwenye mikataba ambayo ni mikataba ya kuangamiza maisha yao kabisa, lakini hapa ndipo tunapohitaji huduma ya malaika wa Mungu. Unajua Yakobo alisema hatuna kwa sababu hatuombi, na tunapofika mahali pa kuomba, unapoenda kumwomba Mungu ni kuomba tu kwa urahisi ya kwamba Mungu, ninaomba utume malaika wako aje anitoe kwenye eneo hili, maanake nimeshaingia mahali pagumu, nimeshakutana na changamoto hii. Acha nikwambia kwamba Mungu aweza kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wake. Na jambo jingine ambalo nataka uelewe kuhusu habari ya malaika, mpendwa mtazamaji unanitazama, ni kwamba malaika wapo kwa ajili ya kuwahudumia wanadamu, lakini hawapo chini ya mamlaka ya mwanadamu. Leo hii kuna maombi tunaomba, tunaweza kusema ni maombi mabaya kwamba ninaamuru malaika, ninaagiza malaika. Japokuwa malaika kwa ajili ya kuhudumia, mpendwa mtazamaji, lakini hawapo kwa ajili ya kuwaamuru. Maanake hawapokei amri kutoka kwa mwanadamu, bali wanapokea amri kutoka kwa Mungu. Wewe haupaswi kuabudu malaika wala haupaswi kumwomba malaika, ila unapaswa kumwomba Mungu atume msaada au atume malaika wake kwa ajili ya kukusaidia. Na acha tu nikwambia kwamba tunaposema malaika ni mjumbe wa Mungu, na mjumbe wa Mungu anaweza kuja kwako. Kwenye Biblia mara nyingi sana tunaona wajumbe hawa wamekuja kwa mfumo au kwa umbo la kibinadamu. Hata pia katika Biblia neno la Mungu nasema kwamba tuwakaribishe watu, maana wapo watu wengine wamewakaribisha malaika bila kujua. Kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu unapomwomba atume mjumbe, anaweza akatuma mtu ukafikiri kwamba ni mtu wa kawaida tu, anaweza akasema na mtu ukafikiri kwamba, lakini kumbe yule ni mjumbe wa Mungu. Kama tulivyoona kwamba kwenye tafsiri ya neno malaika pia kuna kipengele ambacho sema ni wajumbe wa Mungu. Mpendwa mtazamaji, tunapoangalia kwenye kitabu cha Mwanzo na kipindi cha nyuma pote huko, tunaona malaika waliwajia watu kama watu kabisa, na yako maeneo kadha wa kadha. Kwa mfano, walipokuwa wamekuja kwa Ibrahimu, walipokuwa wanaelekea Sodoma na Gomora, utaona kwamba Ibrahimu aliona watu watatu. Alipoona wale watu, akaenda akawalaki, akawaambia, bwana zangu, naomba mje mkae kwangu, mtulie, mpumzike nyumbani kwangu. Na kuthibitisha kwamba alikuwa kwenye umbo la binadamu, Biblia inasema kwamba Ibrahimu akamwambia Sara aandae chakula. Wakaenda wakakamata ndama, wakaichinja, wakaandaa mikate, wakala mikate, wakanywa supu, wakala nyama. Walipokuwa katika kula, wakawa naongea na Ibrahimu, akamwambia tunaelekea huko Sodoma na Gomora, tukaangalie mambo yalivyo hivyo. Lakini Ibrahimu alijua moyoni mwake kwamba hawa ni wajumbe wa Mungu. Na walipokuwa naenda, Ibrahimu akawa na waomba kwamba ikiwa kule mtakuta watu 50, watu wangapi, alipokuwa kiwabage nao. Na baadaye Ibrahimu akaona kabisa kwamba Sodoma na Gomora itaangamizwa tu kwa sababu hakupatikana hata watu watano waliokuwa wamesimama katika Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa mtazamaji, walipofika Sodoma tena kule, Lutu alikuwa amekaa mlangoni pake, akawaona, akaona watu hawa ni wageni, wakawa wanataka kulala uwanjani, akawakaribisha, akawaambia karibuni ndugu zangu, mingie ndani, mnawe miguu, mpumzike, kesho muendelee safari. Na akamwambia hapana, tutalala hapa hapa uwanjani. Lakini tunaweza kuona kwamba wale malaika waliingia nyumbani kwa Lutu, wakaenda wakapumzika kule, na tunajua kilichoendelea baada ya hapo. Lakini sio hivyo tu, malaika wakiwa kama wanadamu hivyo, ukiangalia Yakobo alikutana na mmoja akashindana naye, Biblia inasema usiku kucha akawa. Kwa hiyo ina maana huyu malaika alikuwa amevaa umbo kabisa la mwanadamu, fomu ya mwanadamu. Maanake angekuja akiwa kama roho, Yakobo asingeweza kumshika, lakini kwa sababu alikuwa ni mtu, Yakobo akaweza kumshika, na ndio maana akapambana naye mpaka akamtegua Yakobo mguu, ndipo Yakobo akaweza kumwachia, lakini baada ya kubarikiwa naye.
Lakini mpendwa mtazamaji, tunaweza kuona kwamba malaika walikuja kwa mara nyingi sana kama wanadamu, lakini pia kuna wakati walikuja kabisa kwamba mtu akarecognize kwamba huyu ni malaika, kwa sababu ukiangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo kwenye kitabu kile cha ukiangalia kwenye kitabu cha Luka kuna maneno yako pale, Luka 1 mstari wa 26 na 27 anasema, mwezi wa sita wa malaika wa Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu na mbari ya Daudi, na jina la bikira huyo alikuwa ni Mariamu. Sasa huyu wakati malaika anaenda kwa Mariamu hakwenda kama mtu wa kawaida, maana yake hata Mariamu alipomuona alishtuka, kwa sababu alikuwa na nuru inayong'aa isiyokuwa ya kawaida. Ukiendelea kusoma hapo chini pia utakuta malaika huyu alipoenda kwa Zakaria babake Yohana Mbatizaji, alipokutana naye kule hekaluni, na nuru yake ilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba ilimpa kushtuka pia. Kwa hiyo kuna wakati ambapo malaika wamekuja kama wanadamu, kuna wakati ambapo malaika wanakuja kama kiumbe cha kiroho chenye kung'aa. Na ukiangalia pia wakati Yesu anafufuka, Biblia inasema wale wanawake walipoenda wakaona vijana wawili wamekaa wanang'aa, walikuwa ni malaika wanang'aa. Kwa hiyo walikuwa kwenye mfumo fulani ambapo ni tofauti na binadamu, lakini mara nyingi malaika walikuja kama wanadamu. Lakini kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tunaweza kuona kwamba malaika wapo kwa ajili ya kutusaidia. Jambo la pili, malaika wapo kutupa maelekezo ya kimbingu. Malaika wapo ili watupatie maelekezo ya kimbingu. Kuna wakati unafika hauna direction ya kule unakoenda au kile unachotaka kukifanya. Kwa mfano, kuna wakati wanafunzi wanamaliza chuo, no, wanamaliza shule, labda hawajajua kwamba nikasomee nini napoenda chuoni. Kuna mwingine anakuta kwamba amefaulu vizuri, lakini moyoni mwake hajui niende kasomee hiki ama kile au kile. Kuna wakati ambapo unamwomba Roho Mtakatifu moja kwa moja tu anakuambia, lakini kuna wakati ambapo Mungu anaweza akatuma mjumbe wake au malaika wake akamtumia tu mtu akwambia, naona kama ungesomea kitu fulani ingekuwa 1 2 3. Lile neno linakuwa kama ni Mungu amelisema ndani ya moyo wako, lina solve kila kitu. Kuna wakati ambapo watu wengi wana mitaji hawajui cha kufanya, lakini anapomwomba Mungu, Mungu anamtuma mjumbe wake, mtu from nowhere. Unaweza kukutana na mjumbe hata ni kwenye television, unaweza kukutana na mjumbe hata ni kwenye redio, unaweza kukutana na mjumbe hata ni kwenye gazeti, unaweza kukutana na mjumbe wa Mungu katika jambo, eneo lolote lile, akakupa jawabu lile unalotamani. Unaweza kukutana na maandiko fulani mahali fulani yakakupa jawabu lile unalotamani. Kwa hiyo Mungu aweza kutumia, lakini ninachotaka kuzungumza naye ni kwamba malaika wanatumwa na Mungu kutupa ujumbe wa kimbingu au kutupa maelekezo ya kimbingu. Kuna wakati ambapo tunafanya vitu kwenye maisha, au kuna watu unakuta kwamba anaumwa, hajui kinachoumwa nini, au unakuta ana ugonjwa, anajua kinachouma, imekosekana namna ya kutibu, lakini malaika wa Mungu anampa maelekezo, fanya 1 2 3, hili tatizo litaisha. Kwa hiyo Mungu anaweza akatumia malaika kwa ajili ya kutumalizia matatizo yetu na kutuongoza, lakini pia anaweza kutupa maelekezo ya kimbingu kwa ajili ya jambo fulani la kipekee. Mpendwa mtazamaji, kwenye kitabu kile cha Waamuzi, nataka nikupeleke kidogo kuonyesha jinsi gani malaika anavyoweza kutoa maelekezo. Kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 13. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 13, Biblia inasema maneno haya. Naomba nianzie pale chini kidogo, mstari ule wa 4. Biblia inasema, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Huyu mtu alikuwa ni nani? Bwana wa Israeli wakafanya tena iliyo machukizo kwa Wafilisti, wakawa wamewatawala. Sasa palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Kwa hiyo Manoa alikuwa na mke, alafu mke wake alikuwa ni tasa. Lakini tunaona kwamba malaika wa Mungu, malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari. Hasa utaona kwamba nimekuambia kazi ya malaika pia wanaweza akatupa maelekezo ya kimbingu. Jambo la kwanza, amemletea habari njema huyu mama ya kwamba utazaa mtoto na mtoto wenyewe atakuwa mtoto wa kiume, lakini kuna prescriptions ambazo anatakiwa uzingatie.
Yako maelekezo ambayo natakiwa yazingatie kwa ajili ya mtoto huyu ambaye umembeba. Anasema basi sasa jihadhari na kuomba usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi. Maana yake kwa lugha rahisi, huyu malaika anamwambia huyu mama, mtoto uliyembeba anatakiwa ale katika misingi fulani, anatakiwa alelewe katika condition fulani. Na condition ya kwanza, toka unapopata mimba usinywe divai, maana yake juisi ya zabibu usinywe, usinywe kileo chochote, lakini pia usile kitu ambacho ni najisi. Wapendwa, tukiangalia kitu ambacho ni najisi kwa Wayahudi, ukienda kwenye mambo ya Walawi pale utaona vitu ambavyo waliambiwa wasile. Pia kwenye Kumbukumbu la Torati limesema pale kwamba mnyama yeyote ambaye ana kwato acheui kama nguruwe usile. Ukiangalia kama mnyama anacheua ambaye hana kwato kama sungura usile. Usile samaki ambaye hana magamba kama kambale. Usile ndege ambaye miguu yake huchanwa kama bata. Kwa hiyo vitu vyote hivi huyu mwanamke alinyimwa asile kwa sababu ya yule ambaye alikuwa amembeba ndani yake. Lakini pia utaona kwamba ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba huyu malaika wa Bwana alikuja kama mtu. Ndio maana huyu mama anamwambia mume wake mtu wa Mungu. Ye huyu mama alimuona kama mtu wa Mungu, hakumuona kama malaika wala kuelewa kama malaika wakati, lakini anamwambia mume wake mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala kuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana. Mpendwa mtazamaji, naomba uangalie vizuri neno hili. Manoa aliposikia maneno yale akamwomba Bwana. Hakusema e malaika na kuamuru urudi, e malaika na kuagiza uje. Hapana, akamwomba Bwana. Manoa akamwomba Bwana akisema, e Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasao kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa anaketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama huyo mtu amenitokea, huyo aliyenijia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule uliyenena na huyu mwanamke? Akasema, naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa hayo maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa wa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokacho katika mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba utukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba hii conversation, mazungumzo ya Manoa na malaika yalikuwaje? Na ukiangalia kwamba huyu malaika hakuja tu kwa ajili ya kumwambia huyu mwanamke ya kwamba utazaa mtoto, kuleta taarifa kama mjumbe tu. Hapana, alileta ujumbe, lakini pamoja na ujumbe wake alileta maelekezo. Yale maelekezo kwa maana nyingine ni kwamba haya mambo yanatakiwa yafanyike kwa jinsi 1, 2, 3. Kwa hiyo alimpa maelekezo yaliyojitosheleza kuweza kutimiza kile ambacho alipaswa kukifanya au alipaswa kukifanya. Na tunaweza kuona kwamba, mpendwa mtazamaji, anampa maelekezo mke wake, lakini Manoa anamwomba Bwana. Bwana anamtuma yule malaika tena, lakini baada ya kumtuma yule malaika tena, tunaona anampa maelekezo, na yale maelekezo anamwambia kila kitu kitakavyokuwa baada yake. Lakini mpendwa mtazamaji, jambo la tatu ambalo huduma ya malaika inafanya kwetu au wapo kwa ajili ya kazi gani? Jambo la tatu ni kutuokoa katika changamoto. Biblia inasema Mungu hutuma malaika kutuokoa katika changamoto. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 19, naomba nisome mistari michache pale kuanzia 15 hadi 17.
Malaika wapo kwa ajili ya kutuokoa. Nimekuambia jambo la kwanza ni kutusaidia katika mambo magumu. Jambo la pili nikakwambia ni kutupa maelekezo ya kimbingu, kwa sababu hatujaenda mbinguni, tuko hapa duniani na kuna taarifa ambazo zitakuwa zitoke mbinguni maalum kwa ajili yetu. Malaika wanabeba taarifa hizo, na ukiangalia tutajifunza kwa kina zaidi, lakini kwenye taarifa hizi za kimbingu nimesoma tu kisa kimoja cha kisa cha Manoa. Lakini pia ukiangalia Danieli, Biblia inasema kwamba mtu pendwaye na Mungu toka siku ile ya kwanza nilipewa taarifa ili nje nikupashe habari. Kwa hiyo utaona kwamba Danieli anapashwa habari na malaika yule ambaye alikuwa amebeba taarifa kutoka mbinguni kwa ajili yake. Mpendwa mtazamaji, tumeona jambo la tatu ni kutuokoa katika changamoto. Mungu hutuma malaika wake. Mwanzo 19 mstari wa 15 hadi 17. Biblia inasema hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia, wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mpendwa mtazamaji, nataka nifafanue tena mistari hapa. Lutu amekaa katikati ya watu waovu. Lutu alikuwa ni tajiri mwenye mali nyingi, kama Biblia inasema nchi haikuwatosha yeye na Ibrahimu ambaye alikuwa ni kama baba yake mdogo au ndugu wa karibu. Nchi haikuwatosha sababu mifugo yao ilikuwa ni mingi. Sasa wakagawanya. Biblia inasema Lutu akaliangalia bonde la Sodoma, maana lilikuwa linaonekana kama bustani ya Bwana. Sio kila kinachong'aa, mpendwa mtazamaji. Na watu wengi sana leo hii wamejiingiza kwenye shida kwa sababu zile shida mwanzoni zilionekana kama bustani ya Bwana. Huyo binti ulimuona kama bustani ya Bwana, hiyo kijana ulimuona kama bustani ya Bwana, hiyo biashara uliona kama bustani ya Bwana, bila kujua Biblia inasema ndani ya Sodoma kulikuwa na watu wabaya. Sio kila king'aacho cha kukimbilia, mpendwa mtazamaji. Leo hii kanisani tuna watu ambao wamejaa, wanakuja na machozi, wanalia wakiomba msaada, maanake wamejiweka katika mambo magumu kiuchumi, magumu kiroho, magumu kifamilia, magumu kimahusiano, wamejiweka mambo katika maagano magumu ya kiibada, kwa sababu mwanzoni kila walichokiona walikiona kwamba kinang'aa, na Lutu naye aliona hivyo hivyo. Lakini mpendwa mtazamaji, kilichotokea ni kwamba walipoenda Sodoma na Gomora, ile nchi ilikuwa na watu wabaya, na wale watu walikuwa wamebeba ubaya mwingi ndani mwake. Wakamfilisi Lutu. Jambo la kwanza, Biblia inasema kwamba waliingia wakiwa wamejaa mifugo ambayo ilikuwa haienei kwenye nchi kati ya Ibrahimu na Lutu. Lakini utaona kwamba wakati alifika Sodoma, aliondoka hata begi la nguo hakubeba, na mwisho wa siku akapoteza mpaka na mke kwa sababu ya watu wa Sodoma na Gomora. Lakini siku hii ilipofika siku maalum, kwa sababu Ibrahimu alimwombea Lutu sana wakati ule alipokutana na wale malaika walipokuja kwa na kuja kuangamiza Sodoma na Gomora, utaona kwamba hapa kilichotokea ni kwamba alfajiri, maana walipofika yule usiku, walipofika pale Sodoma na Gomora, wakamkuta huyu ndugu mji wa Sodoma, wakamkuta huyu ndugu amekaa nje, wakaingia ndani. Walipoingia ndani, watu wa Sodoma walitaka kuwajua hao watu ni nani. Na walipotaka kuwajua kwamba Lutu akamwambia, jamani, naombeni muache watu wa wageni wangu, niko tayari kuwatolea binti zangu hapo nje, mulale nao mpaka asubuhi, lakini muache tu wageni walioingia nyumbani kwangu. Wapendwa, wale watu wakasema hapana, usituhukumu, kwanza wewe ni mgeni hapa, usituhukumu. Wakapambana nao, lakini malaika mmoja alitoka akamvuta Lutu ndani, alafu akawapiga upofu, wakatafuta mlango ule mpaka alfajiri bila kuona. Na Biblia inasema ilipofika alfajiri, hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtoe mkeo na binti zako, muondoke mahali hapa. Kwa hiyo nimekuambia mojawapo, jambo la tatu ni kutuokoa katika changamoto. Malaika walimtoa Lutu asiangamie katika mji wa Sodoma. Na leo hii pia waweza kukuokoa wewe, aweza kukutoa mahali ambapo umeingia, ambapo sio mahali sahihi, kama alivyoingia Lutu. Aweza kukuondoa kwenye changamoto hiyo tena, aweza kukuondoa kwenye shida ulionayo, aweza kukuondoa kwenye taabu ulionayo. Malaika wa Bwana wanaweza katumwa wakakuondoa kwenye shida hiyo tena, kwa sababu Mungu alishafanya Naweza kufanya tena. Lakini mpendwa mtazamaji, nikiangalia pia Matendo ya Mitume, ukiangalia Matendo ya Mitume mlango ule, ukiangalia Matendo ya Mitume mlango ule wa 12 kuanzia mstari ule wa 4 pale, Matendo 12 kuanzia mstari wa 4, naomba nisome kwa haraka kwa sababu ya muda. Matendo ya Mitume mlango ule wa 12 mstari wa 4, mpendwa mtazamaji, unasema alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Mpendwa mtazamaji, naomba turudi tena kwenye kanuni hii kwamba kanisa halikuomba malaika, kanisa halikuamuru malaika, kanisa halikutuma malaika, kanisa halikuelekeza malaika. Biblia inasema wakamwomba Mungu kwa bidii. Kwa nini? Petro amekamatwa, Yakobo ameuawa. Watu wakamshangilia sana mfalme kwamba yeye amefanya jambo zuri, hasa amemkamata Petro baada tu ya Pasaka kisha naye auawe. Anasema awekwe mbele za watu, maana yake akashtakiwe ili kwamba wapate kumuua. Mpendwa mtazamaji, kilichotokea nini? Anasema hata Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya vivyo hivyo. Akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua kwamba ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katikati ya njia moja, mara malaika akamwacha. Mpendwa mtazamaji, unanitazama, unaweza kuona kwamba Petro alikuwa amekamatwa na ameshahukumiwa. Maana yake alijua kwamba yeye ni wakufa siku yoyote, siku ambayo ilikuwa imewekwa maalum kwa ajili ya kumua. Biblia inasema usiku ule ule kanisa lilipokuwa linaomba, na tunaona kwamba walikuwa wamejifungia kwenye nyumba moja, wanamwomba Mungu kwa ajili ya Petro. Mungu akatuma malaika wake akaenda akamwamsha Petro, na alipomwamsha Petro akamwambia, kavae viatu vyako. Na kumbuka wapendwa wangu, Petro alilindwa na askari 16. Walikuwa wanamlinda mtu mmoja, hata kulala alala na askari wawili. Wengine walilinda mlango wa gereza, wakalinda mlango wa chumba alichokuwepo, akalindwa salama mbele ya vikosi vinne vya askari wanne wanne, askari 16, mpendwa mtazamaji. Lakini malaika wa Bwana alipoingia pale, alafu kumbuka mtu huyo anayelindwa hivyo amefungwa tena minyororo miguuni na mikononi, alafu analindwa salama kabisa. Lakini malaika wa Bwana alipotumwa, hakuna jambo linalomshinda Mungu. Haleluya. Mpendwa mtazamaji, inawezekana na wewe hapo ulipo unalindwa. Inawezekana hapo ulipo nawe una changamoto. Inawezekana hapo ulipo una majonzi. Inawezekana hapo ulipo una mzigo mgumu. Inawezekana hapo ulipo una taabu na changamoto. Lakini acha nikwambia kwamba Petro naye alilindwa salama katika gereza. Basi mpendwa mtazamaji, malaika wa Bwana alipogusa birika la Siloamu, mambo yalibadilika. Na naamini leo tunapoenda kuomba, akaguse biashara yako tena, akaguse ndoa yako tena, akaguse pale ambapo pana changamoto. Na naamini ya kwamba tunapoenda kumwomba Mungu, basi Mungu ataenda kufanya jambo kwa ajili yako. Tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya msikilizaji na mtazamaji ambaye amekuwa akinisikiliza na kutazama kwa wakati huu wote napozungumza kuhusu habari ya malaika wako. Naomba leo hii, e Bwana, wako waliofika mahali pagumu penye changamoto, taabu, mateso, vita na hali mbaya za aina mbalimbali, naomba ukawakumbuke leo tena. Manoa alikuomba, e Bwana, umtume tena malaika wako, na Mungu wa mbingu na nchi ukafanya hivyo. Na Bwana, tunaamini hata leo waweza kufanya hivyo tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukamtume malaika wako katika familia hii, ukamtume malaika wako katika biashara hii tena, ukamtume malaika wako katika ndoa, katika uchumi, ukamtume malaika wako tena akaguse maisha ya mtu huyu kwa jinsi ya pekee na tofauti. Ukamtume malaika wako tena, e Bwana, akaguse kanisa hili lenye changamoto na vita. Ukamtume malaika wako akaguse nyumba za watu wako tena, e Bwana, kuleta amani na utulivu, kuleta uzima na baraka, kuleta afya na maendeleo kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakutukuza. Asante kwa wema wako. Naombea kila mmoja neema yako ikawe pamoja nao kwa jina la Yesu, amen.
Mpendwa mtazamaji unanitazama, napomalizia niseme Mungu akubariki sana. Karibu tena tuendelee kujifunza maneno ya Mungu. Kipindi kitakachofuata tutaendelea kuangalia ni yale mambo gani ambayo malaika wanaweza kafanya kwenye maisha yetu na wapo kwa ajili ya nini, ili kwamba unapoenda kumwomba Mungu sasa, Bwana naomba utume malaika wako kwenye maisha yangu, ujue kwamba hata unaomba kwa jinsi ya namna gani. Mimi ni mchungaji Elisonguo Kiwelu, ni mwalimu wa kipindi hiki, na naamini kwamba umebarikiwa siku hii ya leo. Kwa wale ambao wamekuwa wakituma message na kupiga simu, Mungu awabariki sana, na naamini kwamba utaendelea kuwasiliana. Ukiwa na swali, ukiwa na changamoto yoyote, tumia namba ile inayopita kwenye screen yako, na naamini kwamba Mungu ataenda kubariki. Na namba hiyo ni 0767 36 29 81. Nirudie tena 0767 36 29 81. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema na neema ya Mungu pamoja nawe. Amen.